Karibu tena katika show yako pendwa na ya kijanja inayofahamika kama YCA, Your Choice Artist. Na kusanua hii hapa hii. Unafahamu kwamba twiga ndo mnyama pekee duniani ambaye ana uwezo wa kukaa na kiu kwa muda mrefu sana bila kunywa maji, ambapo anafuatiwa na ngamia. Ngamia yeye anakaa wiki hizi mbili tu, lakini twiga ana uwezo wa kukaa mpaka zaidi ya wiki 3. Ila kwa binadamu akikaa siku 3 bila kunywa maji, ya 4 tunamzika. Naitwa Temperature Tatino, YCA, Mikono Salama Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Salute sana.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV.
Na leo ndani ya mjengo niko na brother ambaye anafanya vizuri sana katika game. Unamfahamu ni nani? Stay tuned, stay updated. Bana, inakuwaje?
Bwana poa sana.
Unaitwa nani mzee?
Alfa Samuel Alfani, na jina la usanii natumia Aizo.
Kwa nini Aizo?
Aizo ni yani halina maana yoyote, ila ni tumechanganya changanya tu kwenye ukiangalia pale kwenye Alpha nimetoa A, umeona? Nimechukua baadhi pale kama maskani pale kuna brother yangu mkubwa anaitwa Rama, umeona? Kwa tukaungaunga maneno tukapata Aizo. Kwa haina maana yoyote hiyo.
Ila you are so creativity bro. Sasa tuje katika kazi zako za mziki mzee. Kwa nini sasa umeingia kwenye mziki?
Mziki kwanza naupenda, tofauti na kwa nini nimeingia, naupenda. Umeona? Toka utotoni yani mziki mimi naupenda. Na aliyegundua mimi nina kipaji cha mziki ni mamangu mzazi. Umeona? Mimi bana unaweza. Yani ni kile kitu kilinipa moyo mpaka kesho. Umeona? Kwa yani na hata nilivyoingia sekondari nilikuwa sina harakati za mziki sana, yani nilikuwa nataka niangalie yani watu wanaofanya mziki wanaofanyaje. Yani mtu anasikia unatoboa, unatoboaje ule mziki, umeona? Kwa hiyo nikajaribu sana kufuatilia baadhi ya watu. Baada ya kumaliza skuli sasa ndio nikaanza kufanya harakati za mziki. Nakumbuka nilienda Singida. Umeona? Singida niachia kazi yangu ya kwanza, ndio nivumilie. Nilifanya ile pale kazi lakini sikuiweka sana official. Umeona? Ingawa kuna baadhi ya watu walisema bana kazi nzuri, endelea kupiga kazi, lakini sikuweka official.
Sasa unajua kibongo bongo mabi mkubwa wengi au familia nyingi mpaka zikubali wewe ni una kipaji. Bi mkubwa wako yani ni mtu aina gani mpaka akaamua bwana kijana wangu anaimba, let me support him?
Tunaenda kwanza kwa bi mkubwa. Mimi ni mtu ambaye amenilea yeye kama yeye. Umeona? Mimi nimelelewa na bi mkubwa ni utoto mpaka ukubwa. Umeona? Kwa hiyo anaelewa aso zangu na hajawahi kunipinga kwa chochote. Umeona? Na ni mtu muelewa sana tofauti na watu wanaofikiria. Umeona? Ni mtu kwanza tuseme anajua kuishi na watu vizuri. Umeona? Ukimwambia kitu mapema anakuelewa, anakushauri. Umeona? Hakupingi, yani anakushauri tu kama utaweza fanya kwa bidii zote. Umeona? Sio kama wazazi wengine unakuta mtu anafanya kitu lakini anakuwa usionekane hapa nyumbani kabisa mzee, inakuwa noma sana yani. Kwa bi mkubwa ni mtu muelewa sana, ni mtu muelewa sana.
Sasa ushatupa historia yako. Sasa kwa ilikuwaje sasa siku ya kwanza unaingia studio, unaona pale producer mavitu vitu, ukuwa na hofu katika kuandaa kazi?
Sasa bana nakumbuka ilikuwa noma sana. Nakumbuka ilikuwa siwezi kuitaja kwa jina ila ni hapa pa Dodoma. Niliingia brother, ilikuwa ni balaa. Cha kwanza kabisa yani nakumbuka jamaa aliniambia hujui. Umeona, hujui muziki, achana nao. Lakini ujue kukata tamaa ni dhambi cha kwanza. Unaelewa hicho kitu eh? Ni dhambi. Nikasema hapana, haiwezekani. Umeona? Nyuma kuna watu wengi sana. Inakuwaje wananiambia mimi najua, afu mtu mmoja ananiambia sijui. Nikasema hapana, nikazidi kupambana tu. Ingawa nilifanya kazi kwake na aliniruhusu, lakini nilijua tu huyu aliangalia hela. Umeona, alinipiga tu hela yangu, nikasema ina noma. Lakini leo inaniuma mpaka kesho. Umeona? Ile hela mimi nitairudishaje? Ndio maana napambana kufikia malengo yangu. Kweli niliogopa siku ile nilipoingia studio bana, mavyombo vyombo. Mimi nitaingiza sauti kweli itaeleweka humu ndani? Maana nilikutana na watu baadhi hapa Dodoma kidogo uwezo upo. Kwa hiyo leo ilikuwa inaniuma sana yani nifanyeje na mimi nifikie hatua, ingawa niambiwa sijui, lakini mpaka leo unavyoniona hapa nilikomaa, nilipambana na yani mimi naamini ujue mafanikio muda mwingine ukiwa peke yako unaweza kufika mahali fulani. Umeona? Kwa hiyo najipambania mimi kama mimi na imani kwa siku nitafika sehemu fulani. Sio lazima yani ukitaka usaidiwe jaribu kwanza kujisaidia mwenyewe.
Sasa Back in the Day mpaka nao una ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi yani kuna ngoma moja ambayo nimeifanya na Vabi Music, ni mshikaji wangu ambao tulikuwa naye kama crew, ingawa sasa hivi kuna matatizo matatizo kasafiri. Sasa hivi nibaki mimi kama mimi official. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado sijaachia kazi, ingawa kuna kazi ya kundi ile siwezi kuhesabu, mimi siwezi kuhesabu kama kazi yangu. Umeona? Yani ile nimeitoa kwenye kazi yangu, ila kwa sasa hivi nasimama mimi kama mimi, Aizo official Aizo, na pambania kazi zangu mimi kama mimi, naandika mimi kama mimi, ingawa bado sijaachia kazi. Soon nimepanga mwezi wa 4 niachie kazi.
Sasa Aizo, mara yako mwisho kufanya mapenzi ilikuwa lini?
Bwana, mimi sijafanya mapenzi.
Ah, unatudanganya bwana, unatudanganya bwana.
Amini kwamba brother, umeona, mimi niko mimi kama mimi, mapenzi sijawahi kufanya.
Sasa bwana Aizo, jamaa anatudanganya, lakini kwa sasa hivi masista du wengi wanapenda sana kupaka ma makeup nini, unawazungumziaje hao watu wa hivyo? Yani hawajikubali mpaka ma makeup ama yani,
Yani inakuwa hivyo, yani kiukweli hawajikubali. Umeona? Jikubali wewe kama wewe, cha kwanza, ma makeup ya nini bana? Umeona? Sisi tunakuona wewe kama wewe mzuri, unaanza kujitia ma makeup. Mimi sometimes naona kama uchafu tu.
na unapenda demu aina gani?
Dem fulani hivi anajielewa cha kwanza, umeona? Mwenye akili ya maisha. Pia kurudia kwenye masuala ya umbo, wewe mwembamba tu hivi.
Mjini msingi chula mzee.
Hapana, yule kila mtu ana moyo wake bana brother, sawa? Kila mtu ana moyo wake. Mimi napenda mtu fulani hivi mwembamba, mwembamba, sio mzito kihivyo. Sawa? Tunachoshana.
Yeah, sasa huyo ni Aizo na tulikuwa naye katika segment ya Q&A. Stay tuned, stay updated kwa kipengele chako pendwa cha Mbweresho Time. You know that thing my man. Studio tunakuwaga na kipengele fulani kinaitwa Mbweresho Time, na lengo ni kwa ajili ya kujua wasanii wana uelewa gani katika maisha ya kila siku. Are you ready?
Okay, fresh.
Sasa kuna kitu kinaitwaga PDF. Unaweza ukaniambia abbreviation yake?
PDF.
Sasa kirefu cha PDF, mara nyingi unakuta mtu nitumie bwana kwenye PDF. Si unajua zile? Wewe umesoma?
Ya, nimesoma brother.
Sasa tuambie sasa kirefu cha PDF.
Da, hapo nisikufunge brother wangu, bado sijajua PDF ina maana gani.
Monica Mbwela. Yeah, sasa PDF kirefu chake ni hiki hapa hiki. Inaitwa Portable Document Format, PDF. Next time takuja na umbulisho fulani very very.
Unanoga fimbo anachapa mlinzi Masai, sawa, mina imani tapoa sana tu, kazi ya omo kutoa madoa, na imani tasahau.
Kaka mkubwa, tukitaka kukupata Instagram, Facebook, Twitter, tunakupataje?
Kwa namba ya WhatsApp natumia 0675818403. Utanicheki kikazi, tutapiga kazi. Kama kuna mishe zingine zinazohusiana na mziki tu, tutachonga, tutapanga mambo fresh na harakati zingine zitaenda. Ila kwa Instagram natumia official Aizo. Ukiingia tu pale ukicheki official Aizo utanipata, mambo mengine yatakuwa fresh. Umeona?
Yeah. Sasa Aizo, kitu gani cha mwisho unatamani kuambia mashabiki?
Mashabiki zangu nataka niwaambie kuwa nawapenda na naomba support kazi zangu kwa sitowaangusha. Mwezi wa 4 naachia kazi yangu, wasichoke. YouTube Aizo TZ, wafuatilie kazi zangu watanipata. Instagram ni follow official Aizo utanipata. Mambo mengine endelee. Nawapenda sana mashabiki zangu wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Naombeni sana mnisupport kazi zangu, maana soon tu nitaachia kazi yangu mapema mwezi wa 4, na hakika mtaipenda na sitowaangusha. Yani iko hivyo bro.
Hatuna cha ziada.